Watu watatu wamefariki katika eneo la Kariobangi South hapa Nairobi baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Majirani wanasema huenda moto huo ulisababishwa na mishumaa iliyokuwa imewashwa. Mwanahabari wetu Raquel Muigai ana maelezo zaidi kuhusiana na hayo.
Ni majivu nje ya nyumba hii mtaani Kariobangi South unaosimulia kiwango cha madhara ya moto kilichoshuhudiwa hapo usiku wa kuamkia leo. Viplastiki vilivyokuwa nyumbani vikiyeyuka kutokana na makali ya moto, moto ambao uliangamiza maisha ya watu watatu, miongoni mwao mtoto wa mwaka mmoja kati ya watu watano waliokuwa ndani wakati wa mkasa.
We heard a noise from the neighbors. So when we came out, we saw the smoke. Unfortunately, we tried to help, but the place was locked inside, but they were making noise.
Kwa mujibu wa majirani, walijaribu kuvunja madirisha ili kuwaokoa waliokuwa ndani, wakisubiri usaidizi wa wazima moto ambao walifika na kuzima moto huo.
Unfortunate, we lost three people, two at the scene, one at the hospital.
Nasikia pain. Sasa tuko na watu wawili tunaenda kuzika bado Kabosi Kisii. Nasikia pain.
Hata hivyo, inasemekana kuwa moto huo ulisababishwa na mishumaa iliyokuwa imewachwa ikiwaka usiku kucha baada ya transfoma kuondolewa kwenye vikingi vya stima jana mchana.
From yesterday around 2, we had no lights. They suspected it was Msoma because they found the candles.
Kufikia sasa na kutokana na taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Philip Ndolo, walionusurika walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta kwa matibabu zaidi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.